Hello trader na watu wangu wa karibu, kama hujafanya kufollow channel yangu, hebu ni follow ili uweze kupata majanja kama haya. Ni siku nyingine tena. Leo nataka niwafundishe kitu kimoja hivi. Kuna watu wengi wanasumbuliwa na saikolojia, pengine mtu labda aliweka labda dola 100 akapoteza dola 2 labda dola 3 kwenye trade moja ikamuaffect, umeona? Sasa kwenye trading kuna matokeo matatu, kuna kupata profit, kupata loss, pia hata kuchoma account, umeona? Kwa hiyo unapokuwa unapata hasara labda kwenye market, labda umepoteza dola 10, dola 20, chukulia ni kitu cha kawaida, maana ni matokeo ambayo yako ndani ya market. Kwa hiyo haina haja labda ya kushindwa kula au labda kununiana na watu kama hapo unaona. Niliplace order yangu jana nikapata hasara labda dola 2, umeona? Lakini ni kitu cha kawaida ambacho kipo ndani ya market. Kwa hiyo haina haja ya kupaniki, haina haja ya kuchukiana na watu. Kikubwa kinachotakiwa kwenye market ni kuwa na risk management. Hicho ndio kitu cha muhimu ambacho kitakusaidia wewe ku move forward. Kwa nini nasema risk management? Ukiwa na risk management kama hapo unavyoona, nilipoteza dola 2, lakini nilitoka nje ya market kwa sababu risk management yangu kwamba inaniruhusu nipoteze kwa trade moja nipoteze dola 2, umeona? Lakini angekuwa ni mwingine angeichoma hii account. Hii account angekuwa ni mtu mwingine angeichoma. Kwa nini? Pengine ambapo angepoteza dola 2 angejaa upepo, umeona? Akashadi akanafungua order bila mpangilio. Matokeo yake ni nini? Angejikuta anaichoma hii account kwa mikono yake mwenyewe. Lakini kwa sababu mimi natumia risk management, ndio maana niliweza kupoteza dola 2, nikakubali, nikatoka nje ya market. Kwa hiyo kuna muda kwenye market lazima ukubali kukutana na matokeo kama haya, umeona? Na nikwambie tu ukweli kwamba hakuna trader ambaye apoteze hela. Kila trader anapoteza hela kwenye market, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa kukubaliana nacho kwamba ninapokuwa kama trader kuna muda nitakubali nitapoteza hela, umeona? Kwa hiyo haina haja ya kushindwa kula, pengine labda eti umepoteza dola 2 au umepoteza dola 10 au umepoteza dola 50. Kula, kunywa, ongea na watu. Kuna mtu mwingine pengine anaweza kupoteza dola 2 au dola 100 akashindwa kuongea na watu, umeona? Akanunia watu. Haina maana, ni matokeo ambayo yako ndani ya market. Kwa hiyo unatakiwa ukubali kuyapokea, umeona? Kuna mtu mmoja alimpa mentor wake dola 100 amtradie. Na baada ya kumchomea ile dola 100 akamblock yule mentor. Kwa hiyo hiyo haina maana. Kwa hiyo kuna muda kwenye market, umeona? Unatakiwa ukubali kwamba utapoteza pesa kwenye market, umeona? Hata ungekuwa trader yupi, kuna muda kwenye market ni lazima ukubali utapoteza hela, umeona? Nataka nikwambie kitu kimoja, usije ukaona makomando wako uwanja wa Taifa wanapigwa matofali, wanacheka ukafikiri kwamba wao hawaumii, wanaumia, lakini tu kuna maumivu washawahi kuyapitia hapo nyuma yakawafanya wakawa ngangari. Kwa hiyo hata wewe hizi hasara, ukipata hasara chukulia ni kitu cha kawaida, Inaenda na kuimarisha wewe kwamba uone kwamba ni kitu cha kawaida. Kinachomata ni risk management. Je, una risk management gani kwenye hiyo trade yako, umeona? Je, wewe umekubali kupoteza kiwango kipi, umeona? Unatakiwa uweke kiwango ambacho umekubali kukipoteza, umeona? Kama mimi nimekubali kupoteza dola 2, lakini bado akaunti yangu naona dola 12 kwa sababu natumia nini? Risk management ambayo nimeamua mimi kutrade nayo, umeona? Lakini angekuwa ni mwingine angeplace order bila mpangilio, umeona? Angejikuta anaichoma account. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho tunatakiwa kujua kama trader ni kuwa na risk management. Hata kama una mtaji mdogo, jaribu kuwa na risk management yako. Hiyo itakusaidia ku move forward, umeona? Cha muhimu ni risk management. Hata kama una mtaji wa dola 5, ukiwa na risk management nzuri, uta move forward, umeona? Kwa leo nimeona nishare na nyie hiki kitu kwamba kwenye market kuna matokeo yote. Kwa hiyo haina haja ya kununiana na watu, haina haja ya kumchukia huyo mentor, haina haja ya kumchukia mtu yoyote. Kisa tu eti amekuchomea account au kisa tu amekupotezea dola 5, dola 100, dola 20, umeona? Ni matokeo ambayo yako ndani ya market. Ukiwa kama trader unatakiwa yakubali na ukubali kuyapokea matokeo hayo. Yangu ndo hayo, asante. Kama hujafanya follow channel yangu, hebu ifollow, share video hii pia kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Asante.